Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakushukuru sana kwa nafasi hii. Pamoja na mengine mengi sana yatazungumziwa hapa, lakini napenda kuwapa shule wasomi wetu wa TRA ambao wanajua namba hawajui hesabu. Niwashauri kwa hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kitengo TRA wanakiita fasti. Sijui nao pia ni watumishi wa TRA, mimi sielewi. Mizigo inatoka bandarini inapewa release kwamba iende. Ikifika kilomita 1 wanakamata hao watu. Niwasaidie hivi hawa watu wafanye kazi na wala forodhani bandarini au kama ni mpakani. Nikikadiriwa milioni 10 wafuata waambie hivi aongeza ni 20 hapo ili barabarani niwe free. Haiwezekani mtu anaachiwa boda anakamatiwa Kariakoo kila siku na watu wanaitwa fasti. Mbona wakai baharini? Wao wanavizia tu huku, magendo yako nchi kavu, magendo yako baharini, magendo yako mipakani. Wao wafanye kitu kimoja, wao waende pale na wale wakadiriaji. Daudi Maginga milioni 10. Muongezee huyo, hapana, nitamkamata kule. Tumalizane kule kule, mambo yaishie kule. Kwa sababu mheshimiwa, yamekuwa mambo mengi sana. Cha pili ninachozungumzia hapa, hawa TRA msiwaingize majaribuni. Mmeweka mafaini makubwa mno, faini FD milioni 3,500,000. Anajua na milioni na nusu hapa. Kwa nini faini sio 300,000? Hawezi kuchukua rushwa ya laki. Kwa maana hiyo umeweka mazingira magumu leo, sijui store ajisajili milioni 7 atakula 3. Yaani mnawatia majaribuni watu hawa ambao maskini wa Mungu wanatia huruma. Sasa hivi kila mmoja TRA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii tabia ya operation ikome. Ninasema hivi, mke wangu ana watoto watano ambao nimezaa naye pamoja. Watoto wanne wazaliwa bila shida yoyote. Mwaka jana akaja mtu anaitwa Maria Kariakoo na operation. Akawa na mke wangu na kikombe anatoka store. Akamkamata mke wangu akashtuka, mtoto wa mwisho operation. Watu wanaumiza wakileta sipo wanatumiza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi umri wangu unanizaa. Hivi hivi ni stress. Mfanyabiashara wana shida sana hawa. Wana shida mno hawa. Uchukue pesa uifanye malighafi. Alafu hiyo pesa tena baadaye ije iwe pesa na faida serikali ile, benki ile, kwangu wale. Ndio maana ya MV hizi. Lazima nipindue pindue ili nipate. Watu hawa unawaona hapo wana akili timamu. Mwisho wa siku TRA akinidhulumu, nasema tuseme ukweli, akinidhulumu mimi namuonea nani? Serikali lazima niwaibie. Ukweli ndio huo. Na mimi naangalia mnyonge wangu. Yaani mimi leo hapa nikiibiwa na TRA, maana ule sio wizi. Mwizi unamwibia ambaye hakuoni. TRA wanyang'anyi. Wanatunyang'anya. Mwizi ni yule ambaye hakuoni, umuoni, anaiba alfa nini? Anaondoka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, la mwisho la kwangu ni hili, nayo mengi lakini wengine pia watasema. Hawa watu ndio maana nikasema kwamba wanajua namba, hesabu hawajui. Mimi sio msomi. Ninasoma shule ya msingi, watu hawatoi risiti. Swali hili ni mara ya pili nawauliza TRA. Nishauliza tena pale mtaa fulani hivi. Ninakuja kumaliza kufanya biashara, swala la risiti kukimbizana. Baadaye nikafilisika. Nimerudi tena mambo ya risiti. Usomi wao unawasaidia kitu gani? Kwa nini watu hawatoi risiti? Maana yake ni kwamba mimi makadirio yangu yanakuwa juu sana, na baadaye nimetumia kuingiza mzigo wangu milioni 10, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Alafu risiti ya milioni 2. Milioni zingine wamekula hao jamaa zetu. Mwisho wa siku sasa mimi nitatoa risiti wapi? Lazima nipindue pindue. Ndio migogoro ni mingi sana. Hawa watu Mheshimiwa Waziri Mkuu, mngewapunguzia mamlaka. Ile jina mngelifuta. Hii mamlaka imekuwa juu mno. Mpaka wamekuwa na jeuri. Huu mgomo juzi ungekwisha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Siku ile ungekwisha. Baada ya mkuu wa mkoa pale anaongea, jamani mkafungua operation zikome. Tunakunja kona kwanza ya pili. Juzi Jumatatu gari ya TRA ya fast inakimbiza watu. Sasa watu wanatoa hii jeuri wanaitoa wapi? Mwabadilishie jina hii mamlaka, jina la mamlaka ya mapato muondoe. Maana mamlaka imekuwa juu ya waziri mkuu. Waziri mkuu anasema hapo, anasema ni siasa. Yaani waziri mkuu anaongea mkuu watatu kwa mkuu wa nchi wanakuambia ni siasa. Hawa watu. Baadaye watu hao hawa unaambiwa mkuu wa mkoa amesema dakika mbili hizi hizi hawa hapo. Jeuri hiyo wanatoa wapi Mheshimiwa Waziri Mkuu? Hawa watu Mheshimiwa Waziri Mkuu wanatuumiza, tunakufa. Mimi hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama daktari wako anipime.
Kama sio matano sita nayo hapa hapa, lakini kibabe na najiami tunaenda, lakini kiuhalisia nimechoka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana.
Asante sana.